Hii ndiyo nchi nzuri Tanzania, Afrika nzima. Unapata vivutio vya kila aina, lakini kuna resources nyingi kama haya maji safi kabisa yanayoteremka kutoka mlimani, ambapo pia ni ya baridi kabisa, unaweza hata ukanywa.
Tumeridhishwa, tuwaridhishe. Tanzania Unforgettable. Eneo ni hifadhi ya taifa Arusha na hii ni idara ya uhamiaji. Wamefika hapa kujifunza mawili matatu, na hasa ikizingatiwa idara ya uhamiaji ni part and parcel au ni mkono wa kulia katika kuiboresha biashara nzima ya utalii.
Tutatembea kuelekea eneo la waterfall, ambako kabla ya kufika waterfall tunaweza tukaona makundi ya nyati pia, lakini na twiga. Tukitoka hapo tutazunguka njia ndani kuelekea eneo la maziwani. Kuna Momela Lakes ambayo pia ina uzuri wake.
Anna Peter Makakala ni kamishna jenerali wa idara hii ya uhamiaji.
Sisi kama idara ya uhamiaji na tumeona vivutio kama hivi, tuna jukumu kubwa sana, kwanza kutoa huduma iliyo nzuri kabisa kwa wageni wote na wateja wote ambao wanataka huduma zetu, ili wakiingia Tanzania kweli na wakiona hivi vivutio tulivyo navyo warudi tena na tena na tena. Na hapa leo sasa hivi kama unaona nipo Arusha National Park, kuna mambo makubwa, kuna mambo mengi ya kuvutia.
Kama unavyofahamu, mtalii anapokuja Tanzania, mtu wa kwanza anayekutana naye ni afisa uhamiaji. Sasa mimi na mwenzangu Dr. Anna Makakala, kamishna uhamiaji Tanzania, tumejipanga kuhakikisha kwamba tunasapoti juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan za kuhakikisha kwamba yeye ameshatangaza Tanzania kupitia Tanzania The Royal Tour Film, lakini pia Amazing Tanzania. Sasa sisi kama watendaji wakuu wa taasisi hizi mbili tumejipambanua, tukaona pia kuna kila haja ya kuandaa watoa huduma walio bora ili watalii wanapokuja waweze kupata huduma zilizo bora na hivyo waweze kurudi na kutembelea vivutio vyetu mbalimbali Tanzania.
Mtalii anapofika nchini, mtu wa kwanza kuonana naye ni mtu wa uhamiaji, lakini anapoondoka pia mtu wa kwanza kukutana naye, kuhudumiwa katika sekta ya serikali ni idara ya uhamiaji. Kwa hiyo kufika kwao huku ni kwa makusudi mazima kuhakikisha kwamba huduma zinazotolewa kuanzia mgeni anapoingia mpaka anapotoka zinaboreshwa. Lakini pia kutembelea hifadhi ambayo naweza nikasema ni lango kuingia kwenye jiji la utalii. Ni eneo muhimu sana la kujifunza utalii, lakini kufurahia vivutio vilivyopo.
Mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za hifadhi, utalii na mazingira, na kwa sasa uwekezaji na biashara. Na hapa ni ndani ya hifadhi ya taifa Arusha katika eneo hili la Waterfalls, na hii ni Kadoshi TV. Kadoshi TV, always on time.